Hello guys, leo tunataka kupika pancake na hii ni inaitangwa cloves. Cloves sijui na Kiswahili imenisahau. Hiyo ni black pepper, hiyo ni cinnamon, hiyo ni turmeric, hii ni rose water na hii ni zafaran. Mayai zangu ine na kuna hii butter tutaiyeyusha, imelt then kuna milk powder. Sasa nataka kuchanganya unga wangu na kuna unga wa hata hapo, so tunaenda kutayarisha. So guys, wacheni tutayarishe. Sijui nitaanzia na nini, nitaanza na maji. Okay guys, ndio maji sijapima, yani siwezi nikasema nimepima, but sitaki kupika nyingi. Bismillah. Nataka maybe nikipika nyingi maybe kuwe kila mtu tatu tatu, tuko wawili, so napika 6 na wenye nadhani watakula ni watu. Hiyo ni maziwa, sema ni kama kijiko moja ilikuwa imebaki kidogo. Mayai na mi sijui kwa nini siekangi ma baking powder ama hamira, siekangi kwa pancake, but unaweza ukaweka, but mi siekangi. Yeah. Then niweke turmeric, uweke kidogo tu cinnamon. Hii cinnamon hata ukitaka hii unaweza weka nyingi kidogo, inakuanga na taste poa. Then hii ni black pepper. Nakwambia black pepper ni nzuri, acha i taste pilipili. Then kuna hii cloves, ndio tunaweka tu kidogo. Hii tunataka tu harufu yake kwa umbali, hiyo tumeweka kidogo. Hii mafuta nitaiyeyusha. Kuna hii zafaran. Zafaran ukichanganisha na rose water inakupatianga harufu ingine tamu sana. So zafaran tunaweka kidogo hivyo. Rose water tunaweka kwa kifuniko kamoja. Ninge blend na machine but ni sawa tu, hata kijiko itafanya kazi. Alafu kuna simsim, hii tu ni ile ya kudecorate, mapambo. Kuna black pepper, kuna black pepper. Hii tu ni kidogo ile ya kuweka tu ile mapambo. Karibu nisahau na sukari. Na unajua pancake bila sukari, my friend, inatakanga ina taste sukari, lakini sukari nyingi sio nzuri. Na usisahau kuweka kachumvi kwa umbali, juu usipoweka pia kachumvi haitakuwa nzuri. Then bismillah, tuikoroge hivi mpaka ishikane. Kuchafuka, kumwagika, hiyo ni kawaida. Ongeza maji kuwe diluted. Hii mkosho itatoka na hiyo maji yangu si moto, iko warm tu, lakini si moto. Naendelea kukoroga. Hii unga ya hata haikuangi ngumu kukoroga, na hii sioni kama itatoka more than sita. Nilikuwa nataka kufanya haraka haraka, isichukue wakati mwingi hapa. Yeah, hii unga ya hata imagine hata kukoroga inakuanga inajikoroganga yenyewe, hakuna mahali ati inashikananga ama nini, hapana, inajikoroganga yenyewe yenyewe tu, na unatengeneza pancake zako na zinakuwa nzuri. Unakula kwa kitu healthy, Na kitu ya maana siku hizi kitu ya maana tu ni kukula kitu healthy yenye itakuletea baadaye shida kwa mwili yako. Na venye tumemix hizo vitu, kusema kweli iko vizuri, ni healthy. So badala ya kuweka mafuta nitaweka butter. Hiyo hii ni hiyo butter nimeweka, na hii nimeongeza mafuta kidogo tu kwa umbali juu butter nimeona imekuwa butter imekuwa ndogo. So hivyo ndio nina mix. Unakoroga, unahakikisha zote zimeshikana. Nimewambia unga ya hata hainanga shida, na sometimes inakuanga vizuri sana ukikanda alafu uache unga wako upoe. Ukikuja kupika pancake unapata unga yako tayari iko nyororo vizuri, but sasa juu ya time hatuna namna, ni hapo hapo na kuendelea na mapishi yetu. So wacha tupike sasa. Here guys, tushaanza kupika. Ndio hizo ma pancake hizi zenye unaona black black ni black pepper, na kuna pia simsim. Sawa, kuna simsim. Kwa hivyo tunazitengeneza hivyo, usijali maneno ya shape, usijali. Tunazitengeneza design kama hiyo. Acha ikauke kidogo ndio isikatike. Guys, ndio hizo pancake zangu. Nimemaliza kupika pancake. Pancake nzuri, zina ladha, zina taste ya kila kitu. Na mkumbuke ile kila kitu nimeweka hapo, niliwaambia iko na faida kwa mwili yetu. So mi wacha ni have breakfast yangu saa hizi, ndio tuendelee na kazi za Waiguru nikiwa strong. Hii ni others. So nimepikanisha hivyo juu ni asubuhi haraka haraka. Then hizo ni pancake zangu. Ukumbuke ukitaka kukua na afya nzuri na ukitaka faida za ngano, kula unga ya ata. Watu wanasemanga unga ya ata haiwezi ikapika pancake. Mbona pancake zangu zimetokea vizuri na mimi napikanga tu na hivyo, na sijaweka baking wala hamira, sijaweka kitu yote. Kwa hivyo ndio hivyo.